Vitunguu! Vitunguu! Chinja! Ua! Gwara! Sosa!
Ilikuwa ni densi na mihemko ya aina yake kabla ya mechi husika kuchezwa. Hapa mabingwa watetezi wa mchezo wa magongo St Anthony's Kitale ikijiandaa kumenyana na timu ya Namilyango kutoka Uganda.
Nye nye nye! Nye nye nye! Chapa! Ua! Gwara!
Punde tu mechi ilivyong'oa nanga, St Anthony's walichukua uongozi kunako dakika ya 10 kupitia bao lake Noel Cheboi. Kisha wakaendelea kufunga mabao mengine matatu kupitia Logan Mabuka, Glenn Lusweti na Oscar Kibet. Ushindi huu wa mabao 4 bila jibu uliwezesha mabingwa watetezi hao kufuzu kwenye nusu fainali licha ya kusalia na mechi moja kwenye makundi.
Game ya leo imekuwa poa. Je, kitu tu ni hard work. Hard work from the grassroots, place tunatrainia shule. Hivyo tu.
You know that the biggest challenge we have here, every team is looking forward to playing St. Anthony and making it difficult for them.
Katika kitengo cha kinadada, shule ya St Cecilia Misikhu waliandikisha ushindi wao wa pili baada ya kulaza timu ya Lindi kutoka Tanzania kwa mabao 3 bila jibu. Mabao hayo yalifungwa na Rachel Kamala na Yvette Sonia. Kufikia sasa timu hiyo bado haijafungwa bao lolote katika michezo hii.
Game ya leo tumecheza lakini tujacheza our best. We were expecting more goals, but we are hoping to do more in the semis.
Day one we'd come to win. So vile tuliwin ya kwanza imekuwa game at a time. Tukimaliza moja tunapanga nyingine.
Kwenye mchezo wa basketball, timu ya Kaya Tiwi pia walitamba baada ya kulaza timu ya Nabisunsa kutoka Uganda kwa alama 76-45. Tiwi waliongoza katika vipindi vitatu kati ya vipindi vinne vya mchezo huu kwa alama 21-8 katika kipindi cha kwanza, alama 19-7 katika kipindi cha pili, alama 23-11 katika kipindi cha tatu, kabla ya kupoteza kipindi cha nne kwa alama 19-13.
It has been a tough game. Our opponents are very tough, they're strong, they have played defensively, but we've tried, the girls have really tried their best.
Hapo kesho nchi ya Kenya inatarajia kuinua ama kunyakua taji la kwanza katika michezo hii upande wa mipira iwapo kikosi kutoka Kenya kitainua kikombe cha raga wachezaji 7 kila upande. Wanjiku Mwenda, K24, Arusha, Tanzania.